Neno moja tu asubuhi hii, uko wapi? Uko wapi? Where are you? Uko wapi? Kwenye taaluma yako uko wapi? Kiroho chako uko wapi? Utashi wako uko wapi? Kama baba au kama mama uko wapi? Kama kiongozi uko wapi? Na ni swali la kimungu, na wanatheolojia na wanafalsafa na wanafalsafa wengi wasomi wa theolojia na falsafa wanasema ndio swali gumu la kwanza Mungu alilomuuliza mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 mstari wa 9. Mlango wa 3 katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 9, Biblia inasema Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? The first question, swali la kwanza critical ambalo Mungu alimuuliza mwanadamu, uko wapi? Na ni lazima ujiulize, uko wapi? Kwenye taaluma yako uko wapi? Kwenye keria yako uko wapi? Wewe ni muombaji, lakini uko wapi ukijilinganisha na waombaji wengine? Miaka ya 90 nilipata neema ya ufadhili na nikaenda kwenye mlima wa maombi South Korea, kwenye milima ya maombi ambayo ni milima ya baraka na nyumba za maombi na mapango ya maombi, nafikiri ndio kubwa duniani, na Pastor Yong Cho that time. Na watu walikuwa pale, wengine niliwakuta wako kwenye maombi, wana mwaka wa pili, wako hapo, wamesafiri purposely kwa maombi ya masaa 24, wanaomba, wanataka kuleta uamsho kwenye nchi zao. Wengine wanataka kuleta uamsho wa impact kwenye bara. Walikuwa pale miaka ile, na wengi wameleta uamsho. Sasa ninachotaka kuzungumza hapa ni nini? Nilipoenda nikakuta watu wanaomba, na mimi nilikuwa na maombi vyangu ambavyo unaomba dakika 3 huku unaomba huku unafukuza mbu huku unapiga miayo. Ndio nikajiuliza, hivi mimi niko wapi ukilinganisha na waombaji wa namna hii? Ahimidiwe Bwana. Basi angalau kwa sasa ninapoona baada ya kuanzisha ibada za Morning Glory waombaji wako barabarani saa 10 za usiku kama ulivyokuja hata wewe hapa, naanza kuona yale maombi kidogo kama yamejibiwa jibiwa kidogo kidogo. Lakini where are you? Uko wapi muombaji unapokutana na waombaji wanaofunga, wanaotafuta uso wa Mungu? Wewe kama ni muombaji ukijiangalia unajiona uko wapi? Mimi ni mchungaji, ni mtheolojia, niko wapi? Niko wapi ukilinganisha na watheolojia, wachungaji waliowahi kusimama na wakawa na impact duniani? Tuna mtheolojia mwenzetu na mchungaji mwenzetu, mchungaji Dr. Martin King, Dr. Martin Luther King the Junior, Marekani mweusi aliyehubiri falsafa moja tu, I have a dream, na haisahauliki, na akaipindua dunia kutoka kwenye black theology na kutoka kwenye ubaguzi wa rangi. Yuko mtheolojia mwenzetu, mchungaji Dr. Bishop Tutu wa South Africa kwa mfano. Nikiangalia niko wapi na watheolojia bingwa kama hao. Sasa tunaposema Mungu anapokuuliza uko wapi, lazima uanze kujilinganisha. Uko wapi? Wewe ni sister na masista wangu wako pale. Hongereni kwa wito huo wa kitawa. Lakini mko wapi mkijilinganisha na sister Mama Teresa aliyekuwa si muumini wa dini peke yake, alikuwa muumini wa utu, aliyefanya kazi kubwa ya malezi ya kuwaokota vitoto barabarani na maskini, na akawasimamia kuhakikisha wanapata elimu, wanapata chakula, wanarudi kwenye utu kwa dunia nzima. Huyo ni sister mwenzenu Mama Teresa. Mko wapi mkilinganishwa na Mama Teresa? Hayo ndiyo mambo ambayo kila mtu unapaswa kujiuliza. Uko wapi profesa msomi unapojilinganisha na maprofesa walioandika, waliofanya research? Uko wapi?
Uko wapi mwanasiasa, kiongozi, unapojilinganisha na watu walioleta impact duniani na katika bara la Afrika, waliofanya siasa, waliofanya uongozi, leadership, wakiwa na falsafa ya kuwasaidia watu? Ukijilinganisha, uko wapi? Uko wapi mfanyabiashara unapojilinganisha na wafanyabiashara wakisimama kwenye ushuhuda, wakisema tulianzia hapa, tulianzia kwenye negative na leo tuko hapa. Hivi wewe uko wapi? Wako wapi? Uko wapi? Uko wapi? Wako wapi watu ambao unasema nikijiangalia ninajiona nikilinganishwa au nikijilinganisha na watu fulani? Wapo wapi vijana? Kijana bado unajiona ni mdogo, una miaka 35 bado ni mdogo, unajiona baby, na siku hizi una mtu anakuita baby, basi unajiona kama pampers za kubadilisha. Lakini nataka nikuhakikishie, angalia vijana wenzako, they did. Si, nikikutajia waliokufa kama Yusufu, unaweza ukafikiri kwamba ni Yusufu na miaka 30 ameilisha dunia. Ameilisha dunia na miaka 30. Kuna vitoto saizi huko kwenye mechi, vitoto vidogo tu vinaitikisa dunia. Si mnaangalia mpira mpaka saa 8 za usiku, utaacha kuangalia. Ni vitoto vidogo tu vinakimbia kama vimefungiwa mota kwenye miguu. Lakini vipo vijana kama wewe. Uko wapi ukijilinganisha na Messi? Uko wapi ukijilinganisha na wale wachezaji wengine? Mimi hata siwajui kwa majina. Hiyo Messi tu nimemfahamu jana, alikuwa na kizungumkuti. Lakini nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema hivi ya kwamba unajilinganishaje? Obama alikuwa a very young boy, kijana mdogo, anakuwa the first black president in America, mweusi wa kwanza kwenda White House akiwa a very young boy kutoka Kenya. Ninyi wa Afrika Mashariki, kutoka Kenya hapo. Niliona vipicha vyake walikuwa wanavirusha juzi, nikaviangalia. Mimi mwenyewe nilikwenda hapo walipokuwa wanajenga center yake hapo Chicago, nikaenda hapo Illinois Chicago, nikaenda kuangalia museum yake, na walikuwa wanajenga hiyo center yake, na nyumba yake aliyoishi iko hapo hapo Chicago. Maisha yake mengi ni pale Chicago. Nikaangalia historia yake. Juzi wakati wanaizindua hiyo library yake, center yake, nikawa ninaona picha zake akiwa ametoka na bibi yake sokoni, amebeba mifuko, ametoka kufanya shopping, anatembea hivi Afrika hapa hivyo. Lakini uko wapi? Uko wapi? Unaweza ukafikiri. Nikaangalia hata hizo picha zake za historia ya maisha yake, nikagundua ni miongoni mwa watu wamepita kwenye umaskini tu. Alipokuwa na bibi yake Kenya, ni umaskini wa kawaida, nyumba ya udongo hivyo. Lakini uko wapi unapolinganishwa na vichwa duniani? Unajua kuna watu ambao kama swali hili la mbingu linaposema uko wapi, wapo akina mama wana ushuhuda, wapo akina mama ambao wamepitia mapito magumu ya malezi. Hivi tukikulinganisha na wale wanawake, we uko wapi? Wapo wanaume ambao wamesimamia majukumu yao ya kiume. Hivi tukikulinganisha na wale wanaume, wewe uko wapi? Kuna waimbaji wamewahi kuimba duniani. Niliwahi kwenda kwenye concept moja South Africa, nikaangalia watu wanaposimama kuimba, oh my God, nikajiuliza hivi mimi niko wapi? Na wale waimbaji wa kule kwetu wako wapi? Nilikwenda kumtembelea makanisa mawili makubwa Marekani. Mojawapo ni kanisa la Joel Osteen. Na nilipofika nikaangalia umati kwenye fellowship ya jioni. Yaani fellowship ya jioni. Jioni tu kwenye fellowship, watu walioshiriki pale wanaenda kwenye mpaka 20,000. Watu wamekuja tu kwenye fellowship. Jumapili wanakuja mpaka malaki ya watu. Sasa nikajiuliza mimi niko wapi na Mama Mari? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Nataka kusema nini? Hebu kila mtu unapotoka hapa ujiulize. Kuna watu wa darasa la 7 hawana hata degree. Wewe ulipata neema ya kufika mpaka university, lakini uko wapi? Uko wapi kiuchumi? Uko wapi kifedha? Uko wapi kwenye taaluma? Uko wapi? Uko wapi? Kwa hiyo ninakuombea kwa Mungu asubuhi ya leo. Lile swali ambalo Mungu aliuliza Na ni la kwanza Mungu kumuuliza mwanadamu, uko wapi? Hebu nenda, uko wapi ukijilinganisha na uliosoma nao? Kuna uliosoma nao walikuwa nyuma kabisa, hawakufikii hata chembe. Lakini angalia leo wanaishi wapi? Angalia leo impact yao. Hivi wewe uko wapi ukilinganishwa na wale uliosoma nao? Uko wapi? Ukijiuliza hilo swali, utajua tu kuna nafasi ambayo umepoteza na utaanza kutafuta kurudi. You must reposition yourself. No way. You must reposition yourself. Lazima ujireposition, ujirudi na urudi mahali ambako Mungu alikusudia uende. Ukiona tunaamka asubuhi tunakuja huku madhabahuni, tunakazana kujibu hilo swali kwamba tuko wapi? Yaani hilo swali Mungu alilouliza uko wapi, ndicho kinachosababisha kuamka saa 10, ndio kinasababisha kufanya maombi na mafungo, ndio inatusababisha kutafuta uso wa Mungu, angalau kumjibu Mungu tu kwa uchache kwamba niko hapa e Bwana, niko hapa na ile huduma na ile karama na kile kipawa. Wapo watu waliosimama wakaihubiri dunia hii. Ninyi wahubiri mnaoinuka leo, vijana, lazima mjiulize mko wapi ukilinganishwa na Reinhard Bonnke. Wewe ni mwinjilisti, uko wapi ukilinganishwa na mwinjilisti mwenzako Reinhard Bonnke? Uko wapi ukilinganishwa na Billy Graham, mhubiri wa kimataifa? Anafariki alikuwa na PhD za kutunukiwa karibu 30, almost ni zaidi ya 30. PhD zaidi ya 30 za kutunukiwa honoris causa, kwa heshima. Na unajua degree ya heshima ni ina heshima kama inavyoitwa degree ya heshima. Lakini impact yake, Marekani ilipovamiwa ikapigwa bomu, ilipovamiwa kwenye September 11, Marekani ikiwa na confusion, alitafutwa mtu mmoja anayeweza kuituliza Marekani na hakupatikana kirahisi. Lakini nchi nzima ya Marekani wakaona anayeweza kuituliza Marekani, aliye na sauti ya kuzungumza Marekani ikatulia, ni Billy Graham. Akasimama kwenye machafuko, kwenye confusion ya September 11, akasema speech iliyokuwa chini ya dakika 20, nchi ikatulia. Nchi ikatulia kimya, kwa sababu ya mamlaka na upako wa kubatilisha mabaya akawa mema. Hivi mchungaji kama huyo, mimi nikijilinganisha naye, yani mimi niko wapi? Ni lile swali Mungu anauliza, uko wapi unapolinganishwa na watu very authoritative. Sina nafasi ya kutamka akina Morris Cerullo, akina Roy Daman na wengine ambao walitumika kwenye kanisa na wakasimama katika zamu ya madhabahu. Hivi uko wapi? Wanawake wenye impact duniani ni wengi. Nimemtaja tu Mama Teresa mmoja wapo. Lakini wewe kama mama, kama mwanamke, impact yako ni nini? Uko wapi ukilinganishwa na wanawake wenzako? Umefanya nini ukilinganishwa na wanawake wenzako? Ni swali ambalo asubuhi ya leo ninakuombea kwa Mungu. Unapoinua mguu wako hapa, Mungu anakuuliza uko wapi? Kifedha uko wapi? Kiuchumi uko wapi? Kiroho uko wapi? Kwenye maisha ya kawaida uko wapi? Kila kitu unachokifanya kwenye huduma na karama uko wapi? Kwenye siasa, uongozi, utawala uko wapi? Lazima usikie hiyo sauti na Mungu akusaidie kujibu. Kuna wengine mna vichenchi chenchi, mnadhania mna hela. Kuna watu wana hela. Wewe ujiulize tu, uko wapi Mama Mari? Kuna wabibi kama wewe Mama Mari wana hela, wameshasahau hata kuhesabu. Weza kwako kila mara pochi umeshika, umeweka hapa, umehamisha, umeweka hapa. Kuna watu wana hela. Kwa hiyo lazima ujiulize, uko? Bwana Mungu akamuita Adamu kule bustanini, akamwambia, Adam, uko wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Ni maombi yangu asubuhi ya leo ukajibu swali hili la kimbingu, naye Mungu Mwenyezi akubariki uingiapo na utokapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amina.